Yes, habari gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chako murwa kabisa cha michezo nje na ndani ya Tanzania, Kona Mwanaspoti. Ni mimi Tobias Sebastian ambaye leo nimekuletea exclusive interview na mmoja wa wachezaji ambao unaweza kusema nje na ndani ya mipaka Tanzania anafahamika, ni Elias Maguli, mchezaji wa zamani wa Prison, mchezaji wa zamani wa Stand, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini pia kuna vitu ambavyo leo atatamani kutujuza na kuna vile ambavyo ulitamani kuvisikia, utamani kuviona kutoka kwake, kwa sababu muda mrefu pengine hujamuona mbele ya macho yako. Leo ndo siku sahihi kabisa kuweza kumsikia Elias Maguli. Elias, karibu sana.
Asante sana. Mambo vipi bwana?
Poa, karibu katika ofisi zetu za Mwananchi Communications.
Shukrani sana na nimefurahi kwa maana leo ni siku yangu ya kwanza kufika mahali hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana kukutana na nyie. Naam.
Sawa bwana, kama nilivyokuambia, karibu sana hapa ndo ofisini kwetu. Tunakuwa na shughulika na magazeti hayo matatu, Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Lakini pia tupo katika social network katika platform mbalimbali. Kiujumla, ningekuwa napenda watu wanapenda kufahamu kwamba Elias, ilikuwaje, ulionekana wapi mpaka ukasajiliwa Simba kwanza?
Nilionekana nikiwa nacheza ligi ya ndani kama ambavyo wachezaji wengine wameweza kuonekana katika vilabu vyao tofauti na wakaweza kusajiliwa na hizi timu kubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa wakati wananisajili nilikuwa nacheza Ruvu Shooting. Naam, ndipo nilipoonekana na wao wakaamua kunisajili.
Sawa, ilikuwaje tena ukaamua kuachana na maisha ya Simba ukaenda stendi na safari ya maisha ya timu nyingine tofauti tofauti?
Kidogo ni muda mrefu siwezi kuzungumzia kwa nini niachana na Simba kwa sababu nimeachana na vilabu vingi sana, lakini kama unavyojua maisha ya mpira, wachezaji huwa tunafanya movement. Yaani tunaenda vilabu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofika na jinsi nilivyoondoka Simba nikaenda stendi, baadaye nikaenda Uarabuni. Kwa hiyo ni safari za mchezaji anayekuwa na malengo ya kuenda kufika sehemu ambayo anatarajia. Kwa hiyo ni zile movement naweza kusema za wachezaji.
Hebu tuambie maisha ya soka ya Uarabuni yapoje?
Maisha ya soka Uarabuni yapo vizuri tu kama maisha mengine, isipokuwa kuna vitu baadhi ambavyo ni tofauti tofauti kidogo na mazingira ambayo ya kwetu tumeyazoea, kwa sababu ukiangalia Uarabuni kidogo ni watu ambao wapo wamenyoka sana katika mambo yao ufanyaji na katika program zao, na nafikiri mazingira, naweza kusema tu mazingira kiujumla ni tofauti sana na nchi nyingi za Kiafrika. Na
Ilikuwaje sasa ukapata platform nzuri kama hiyo kucheza soka Uarabuni, watu wako proper katika kila kitu chao, ukaenda kutafuta maisha katika nchi nyingine?
nilipata nafasi kama ambavyo niweza kupata nafasi katika timu nyingine. Unajua unapokuwa timu inapokuwa inahitaji striker, kwa sababu kwa ile timu nilikuwepo ilikuwa inatafuta striker na waliweza kufuatilia pia kwa ligi ya Tanzania, na kwa kipindi kile kama tukikumbuka, kwa mchezaji aliyekuwa anafanya vizuri, mchezaji huyo mzawa nafikiri alikuwa ni mimi, nilikuwa nafanya vizuri, na maana niweza kufanya vizuri kwa kufunga magoli. Kwa hiyo walipofuatilia ile ligi na pia walifuatilia wakati nakumbuka nilikuwa timu ya taifa. Nafikiri mechi ya mwisho tulikuwa tulicheza hapa na Egypt. Naam, nafikiri ile pia ilikuwa ni mechi ambayo iliweza kunipatia tiketi ya moja kwa moja kuweza kwenda kusajiliwa. Kwa hiyo ni hivyo ndio nafasi ilipatikana kwa staili hiyo.
Wanasema ligi ya Uarabuni ni moja ya ligi ambayo ina sources of incomes nyingi sana, kwamba ni ligi ambayo inalipa vizuri mishahara, bonus, nini vitu kama hivyo. Unaweza kuniambia kwamba ligi ya Uarabuni ndo miongoni mwa safari au miongoni mwa timu ambayo ilifanya kubadilisha maisha yako?
Naam, naweza nikasema hivyo. Ni ndipo wakati nacheza hapa Tanzania na ndipo enda Uarabuni, kiasi fulani naweza kusema kwa upande wa maisha ya huwezi kulinganisha ambavyo nilikuwa nacheza hapa Tanzania. Kwa hiyo vitu vingi vilibadilika baada ya kuwa nimeenda Uarabuni. Yaani huo ndio ukweli usiopingika.
Okay, umetoka Uarabuni umerudi tena Afrika. FC Platinum kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya.
Ilikuwaje ukajiunga na Platinum, maisha ya Platinum kiujumla, mpaka sasa hivi umeamua tena kurudi Tanzania?
Ya, kwanza nikurudishe nyuma kidogo, baada ya kurudi kule nafikiri nilienda Zambia. Ya, nilienda Zambia kwa nipata nafasi tena kule nikacheza. Kwanza kabla ya hapo ilitakiwa niende Platinum kabla ya Zambia, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havikwenda sawa, ikanibidi mimi niende nikasajiliwe Zambia. Kwa hiyo wakati na nipo Zambia, jamaa uongozi na wa Platinum ukawa moja kwa moja unaweza kunifuatilia. Kwa hiyo moja kwa moja nilipokuwa nafanya vizuri Zambia, pia ikawa ni tiketi ya moja kwa moja pia kunisajili kwa mara nyingine. Lakini mwanzo ilitakiwa nisajiliwe Platinum kabla ya kwenda Zambia.
Okay, sasa mara baada ya kufika Platinum, maisha kiujumla, mpaka ukaamua kusema sasa inatosha, ngoja nikatafute maisha tena nyumbani.
Platinum kiukweli maisha yalikuwa ni mazuri, na pia kwa timu hizi za Afrika nafikiri ni watu ambao wako straight sana kwenye uongozi na hata maisha ya kule, pamoja na kwamba kuna changamoto za hapa na pale, lakini binafsi niliweza kufurahia maisha ya kule, kwa maana hakuweza kutokea na jambo lolote ambalo pengine lilinifanya mimi kuweza kufikiria kurudi nyumbani tofauti na hii la corona, kwa sababu kumekuwa kuna lockdown za hapa na pale, na mara nyingi tumekuwa tukianza mazoezi tuna stop. Tukianza mazoezi unaweza kufanya mazoezi ndani ya wiki mbili, baadaye inakuja lockdown tena ya mwezi mzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilisababisha pia mimi niweze kubadilisha mawazo yangu kwamba sasa nitafute sehemu ambayo naweza nikacheza, kwa sababu ikumbuke lockdown zilikuwepo nyingi tofauti ambavyo tulikuwa tunaanza kucheza mashindano ya Champions League. Ndio ni mashindano ambayo tumeanza kucheza, lakini hatukuwa katika hali nzuri kwa maana ya maandalizi ya kutosha. Umeona, kwa hiyo tumeanza kucheza tu tofauti na nchi nyingine ambazo at least ligi yao ilikuwa inaendelea pamoja kutokuwa na mashabiki, lakini waliendelea. Lakini sisi imekuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo tuvute picha kwamba kungekuwa hakuna au timu yetu sisi ndio ingekuwa ishiriki mashindano ya kimataifa, ina maana tungekuwa kama vilabu vingine ambavyo vilikuwa vimekaa muda mrefu. Kwa hiyo takribani nafikiri msimu mzima watu hawachezi ligi, unaona kwa mchezaji inakuwa ngumu. Lakini nashukuru kwamba tulicheza yale mashindano, lakini changamoto ambayo inatukuta ni hiyo ya corona, ilikuwa inasimamishwa, lakini sisi kwa sababu tayari tulikuwa tushaendelea na mashindano ya kimataifa, kidogo tulipewa ile, tunaweza kusema tulipewa ile favor kwamba tuendelee kwa sababu tayari hatuwezi kusimama. Na lakini hivi karibuni pia kulikuwa kuna tournament ambayo ilitakiwa iendelee, tulicheza nafikiri ndani ya wiki moja. Mpaka hivi tunavyozungumza kuna lockdown ambayo haijulikani kwamba mwisho wake utakuwa ni lini kutokana na kesi kuongezeka za hii COVID. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilisababisha mimi kuweza kufikiria tena kwamba kurudi nyumbani. Aidha nitarudi nyumbani kucheza ama nitapata sehemu nyingine ambayo kutoka kuna fursa na ligi ambayo kutakuwa inachezwa. Kwa hiyo mpaka dakika hii kusema ni mchezaji ambaye niko huru saa hizi, na tuwe natizama fursa. Aidha kwa msimu ujao naweza nikacheza ligi ya nyumbani au nitapata sehemu nyingine ambayo itakuwa inanipa fursa mimi kuweza kuendelea na kuonyesha kipaji changu.
Sawa. Swali langu la mwisho kwako, kuna usajili sasa umeshafunguliwa ligi kuu bara. Unaweza ukasema kwamba haijawa rasmi tarehe kutajwa, lakini tushaanza kusikia transfer mbalimbali zinahusishwa, tetesi mbalimbali, yani kuna hilo zoezi zima la usajili. Je, kwa upande wako kuna timu zozote ambazo zimeshaonesha nia ya kukuhitaji, aidha kuongea na wewe, aidha kukuulizia wanaweza wakakupataje?
Kama unavyosema, ligi inaelekea ukingoni na mpaka dakika hii nafikiri labda kupitia interview hii timu nyingi zinaweza zikaona kwa sababu walikuwa wanajua mimi nipo Zimbabwe. Kwa hiyo hawakujua kwamba mimi tayari nipo hapa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaweza akafuatilia interview hii pia anaweza akaona kumbe Maguli yupo. Kwa hiyo pengine kupitia interview labda kuna watu wanaweza wakapiga simu hapa wenye uhitaji. Lakini kwa dakika hii watu walikuwa hawajui kwamba mimi nipo. Umeona?
Sema kwamba yeye sasa ni mchezaji huru. Kwa hiyo kwa klabu yoyote ambayo itakuwa inahitaji huduma ya position ambayo anacheza, yuko tayari, anafungua milango, wampigie simu, wamtafute kwa njia yoyote, Watazungumza na ile klabu ambayo watakubaliana, ndo klabu hiyo hiyo atakuwa tayari kwenda kufanya nayo kazi. Lakini moja ya masharti ambacho anahitaji aende timu ambayo atapata nafasi ya kucheza, kwa maana ligi inaendelea. Mimi kama nilivyokuambia hapo awali, naitwa Tobias Sebastian, nilikuwa na Elias Maguli, exclusive interview Mwananchi Digital. Chao.